Hapa ni Kigamboni Toangoma, jirani kabisa na barabara ya lami. Leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 75. Ukubwa wa eneo lake ni square mita 500. Mauziano yake ni document ya serikali ya mtaa. Tajiri, nyumba kama unavyoiona ipo neighborhood nzuri, huduma zote za kijamii zipo kama umeme, maji pamoja na barabara. Umeona? Hii ndio barabara mtaa. Mtaa mmoja mzuri sana, umeona? Nyumba yetu ni hii hapa. Nyumba imekamilika, nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina umeme, nyumba ina fence, nyumba ina paving kama unavyoiona. Kwa bei ya milioni 75 tajiri, unakuja kujipatia hii nyumba iliyopo Kigamboni Toangoma, iliyojengwa kwa ramani ya vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko. Umeona mazingira ni mazuri kama unavyoona. Hii ndio eneo lake la mbele, unaweza ukaegesha gari zaidi ya tano. Umeona
Huku inawezekana kwa sababu kuna baadhi naona amewapatia, naona sijui maji huku.
kama unavyoona, lote pia ni eneo lake. Hapa ndio tunaingia tena ndani. Kabla tujaingia ndani, ili uweze kujionea mazingira upande wa nyuma, uone mnara wa maji pamoja na kisima chake. Mnara wa maji na kisima ndio hichi hapa tajiri, umeona? Haya ndio mazingira upande wa nyuma. Nyumba ni hii, haija crack popote kama unavyoiona. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kwa bei ya milioni 75 tajiri, unakuja kumiliki nyumba yenye vyumba vitatu. Hapa nimeingia mlango wa jikoni. Hili hapa ni jiko, hii hapa ni store, hii hapa ni dining kama unavyoiona. Hii hapa ni sitting room. Huu ni mlango wa mbele. Nyumba ni ya kisasa tajiri. Hiki hapa ni chumba master bedroom kama unavyokiona. Umeona master yake hiyo hapo. Nyumba ni ya kisasa tajiri. Hapa tunaelekea kwenye chumba cha pili. Hichi ndio chumba cha pili, madirisha mawili. Hili ni bafu la public na choo cha public. Na hichi ndicho chumba cha tatu, madirisha mawili. Na hapa ni sehemu ya kujisomea, vyumba vitatu, sehemu ya kujisomea, chumba kimoja master, sebule, dining pamoja na jiko. Kwa bei ya milioni 75 unakuja kujipatia hii nyumba inayopatikana Kigamboni Toangoma. Karibuni, asanteni kwa kunisikiliza.